Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Muda huu nimepata nafasi ya kuweza kuongea na aliyekuwa mke wa marehemu Kikumbi Mwanza Mpango maarufu kama King Kikii, ambaye alitangulia mbele ya haki, na leo misa ya shukurani imefanyika siku ya 40 hapa nyumbani kwake. Mama, kwanza pole sana kwa msiba mzito wa marehemu mume wako King Kikii.
Asante sana, nashukuru na pia poleni nanyi.
Asante mama, tumeshukuru. Ni kazi ya Mungu, haingiliwi na haina makosa. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu amekutia nguvu siku zote 40 mpaka leo, misa ya 40 ikiwa imefanyika hapa nyumbani. Neno lako ni lipi kwa siku 40 bila marehemu King Kikii mume wako?
Hakika ni maumivu sana, lakini binadamu ameumbwa kuja duniani na kutoweka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu naye ananipa imani, ananipa nguvu, ananipa ujasiri. Hata kama nikisononeka sitamuona Kikii tena, lakini sijui tutaenda kukutana huko mbele kama watu waga wanakutana. Kwa hiyo imani yangu ni kumwombea.
Na leo tumeona watu wengi wakiwa wamemiminika kwenye misa. Hii inaashiria ni familia ambayo inagusa jamii, familia ambayo ipo karibu na watu. Neno lako mama?
Yaani kwanza siku ambayo tulikuwa leaders namuaga Kikii, sikuamini kama namuacha pale, kwa sababu watu ambao walikuwa wako pale bado nikawa na imani kwamba Kikii yupo. Niliporudi kila nikilala naamka nakuta nina watoto wangu. Sasa jambo zuri tu ambalo nilibidi nilifanya kwamba nihitimishe kwamba Kikii safari yake imeimaliza, na pia kumshukuru Mungu kwa maisha yake ambayo amepitia hapa duniani. Na kama kuna jambo lolote ambalo tulimkosea Mungu, maanake mimi na wewe tumemkosea Mungu, lakini Mungu ni mwepesi wa kutusamehe. Kwa hiyo nahisi hata Kikii kwa umati wa leo ambao nimeuona tena, Kikii ameshasamehewa na tutakutana naye tena.
Mimi mama, nataka nikusikie kauli yako. Siku 40 kwa upande wako zilikuwa za namna gani bila marehemu mume wako, ucheshi wake, furaha yake, lakini vipi ambavyo ulivimisi zaidi?
Sana sana mimi siwezi kusema siku 40, kwa sababu kama ni 40 ziliisha tarehe 25 Disemba. Kwa hiyo ni majonzi, yani bado, yani inabidi nikubali kwamba Kikii siko naye tena, lakini kiroho niko naye. Kiroho niko naye. Kwa umati ambao nimeuona leo najua kabisa kwamba Kikii siko naye kimwili, lakini kiroho niko naye.
Watu wengi nimewasikia wakisema kwamba maisha yako wewe na Kikii yalikuwa kama marafiki. Labda utusimulie tuyaishi yale mazuri ambayo tulikuwa tuyafahamu mama.
Hakika watu mkikaa miaka mingi pamoja, anakuwa kama sio mume na mke, mnakuwa kama marafiki, ndugu, binamu. Kikii nimekaa naye zaidi ya miaka, tumefunga ndoa kanisani, kama ulivyoona mapadri hapa ndio kanisa ambapo tumefungia ndoa. Alikuwa kama rafiki yangu. Tunashauriana, akitaka jambo anaomba ushauri kwangu na mimi natoa, na mimi nikitaka jambo naomba ushauri kwake anatoa. Tukitaka kwenda mahali mimi kama sitaki nasema sitaki, sababu alikuwa ni msanii, lakini atakwambia tu twende, anakudanganya kama mtoto mdogo, nafuata. Kwa hiyo ndio maisha ambayo tulizoea.
Unakumbuka ni wapi alikupeleka ambapo alikuwa amekudanganya afu ukajikuta umefika sehemu hiyo lakini ukaifurahia?
Kwanza mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni Kilimanjaro Hotel enzi hizo, sijui siku hizi naitwaje. Twende, kulikuwa na marehemu Remi alikuwa anapiga. Sasa akasema twende leo anapiga mahali fulani. So mimi nilikuwa mpenzi sana wa Remi. Tukaenda, kumbe tunaingia Kilimanjaro Hotel. Kaambia turudi, akasema haya leo tumechukuliwa chumba hapa hapa tutalala. Sasa kwa mara ya kwanza nikaona kama kumbe watu wanalalaga kwenye mahoteli hivi. Maana yake mimi ni mchumi kidogo. Mimi ni mchumi, siwezi kama niko hapa alafu nikalale kwenye hoteli, labda kuwe na kitu kingine cha maana. Lakini sasa mimi kwangu nilijisikia kwamba ni upendo mkubwa sana kama alinifanyia surprise. Ya pili tena ilikuwa ni Sheraton.
Sheraton Hotel.
Yeah. Sasa tumeenda pale, maana yake hata milango kufungua nikawa siwezi. Kumbe ukikanyaga mlango unajifungua. Mimi nikawa sijui.
Usiniambie.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo surprise ni nyingi ambazo alikuwa ananifanyia, ni nyingi.
Na kwa upande wako mama, labda vijana wa leo wa mwaka 2000 na miaka ya hapa karibuni waweze kujifunza kwako. Ndoa yako ilikuwa ni ndoa ya namna gani kwako wewe na King Kikii enzi za uhai wake?
Hakika ndoa yangu ilikuwa yenye furaha sana. Na hasa baada ya kujaliwa kupata watoto. Tulikuwa tumekaa kwenye furaha kubwa sana, sana sana sana. Kwa sababu sisi tulipata watoto kabla hatujafunga ndoa. Sasa tulipopata watoto tukaona hapana, tufunge ndoa kwa sababu furaha ilizidi. Kwa hiyo tuliishi maisha hayo ya furaha.
Na wakati kijana wako kwa maana ya Jessica ambaye amelishika jina la mzee mpaka sasa hivi na sehemu zake za biashara kwa maana baa zake zilikuwa zinafanya vizuri sana, anakuheshimisha namna gani kwa jina la marehemu mume wako?
Jessica ni mtoto mtundu sana toka alivyokuwa mdogo, yani mtoto mtundu wa kufanya utafiti. Sababu alikuwa anafuatilia sana nyimbo za babake. Utakumbuka hata kitambaa cheupe kuna wasichana walicheza, Jessica alikuwepo na mdogo wake anaitwa Zita walikuwemo pale. Kwa hiyo Jessica alikuwa na kitu cha kuwaza toka bado mdogo. Hata kama tukikaa kimya na baba yake, utaona anakufuata, mama mbona huongei na baba? Au baba mbona huongei na mama? Yaani alikuwa anataka kujua ni kitu gani ambacho kwa nini siongee. Yaani mpaka tunaanza kucheka ili naye tumfurahishe acheke. Sasa hii aliyochukua kitambaa cha baba yake, au maana yake niseme ni urithi wa baba yake. Kwanza hata baba yake kabla hajafa alimfurahisha sana baba yake, alipenda sana. Kikii ametunga nyimbo nyingi sana sana sana. Lakini kitambaa cheupe kwa watoto wangu ikawa ndio best, ambaye inachukulika kibiashara. Umeona? Kwa hiyo nafurahi, ananiheshimisha. Sasa naona yeye amejulikana zaidi kushinda hata mimi. Labda mtu anione kwamba huyu anafanana, huyu mama yake Jessica nini? Mama yake Jessica nini? Kwa mzazi ni furaha kubwa. Na ila namuombea tu asimwache Mungu, azidi kumuomba Mungu ili asiishie katikati. Kama baba yake alipambana mpaka akafa na mziki anao. Yeah.
Tuliona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa amewatuma wasaidizi wake kwa ajili ya kuja kutoa rambirambi zake. Neno lako ni lipi mama?
Mimi kwa serikali au ya dada yangu, rais wangu Samia, sio ni mara ya kwanza kunitumia watu kunipa pongezi au kunisapoti kitu. Ni mara nyingi toka mzee ameanza kuumwa, Samia hajawahi kuniacha, serikali haijawahi kuniacha. Na nina imani kwamba napo hawataniacha hata kama nimebaki peke yangu. Najua nitabebwa kama walivyonibeba kwa mzee. Kwa hiyo Samia ni rais ambaye mimi kwangu namuona kama ndugu yangu. Ni kama tumezaliwa tumbo moja mimi na yeye.
Na kwa jinsi ambavyo unamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwako ni rais wa namna gani kwenye taifa letu la Tanzania?
Kwanza ni mama. Ukisikia mama ametawala nchi, unashangaa mwanamke kweli anaweza. Mimi wakati nilikuwa nampa kula yangu, nisema acha nimpe tu, lakini mwanamke ataweza? Lakini kwa sababu tulikuwa tumeshapiga kauli mbiu kwamba wanawake tunaweza, na mimi nikajua Samia ataweza, na Samia ameweza kweli, na ataweza na ataweza na ataweza.
Neno lako kama mama wa familia sasa, kipindi hiki ambacho marehemu Kikumbi Mwanza Mpango ametangulia mbele ya haki, kwa familia yako, watoto, unatamani uwaambie nini ambacho kitawaunganisha na kuwaweka pamoja na kuwapa nguvu kipindi chote ambacho wanapitia bila kumuona baba tena?
Kwanza kwa uzuri, baba yao ameugua muda. Kwa hiyo alikuwa anatoa maneno ya busara kwa watoto wake, kwa sababu wao ndio wamemchunga baba toka mwanzo hadi mwisho. Mwingine mpaka alifukuzwa kazi kwa ajili ya baba yake alivyompeleka India, lakini hawakujali, maisha yanaenda. Kwa hiyo watoto wangu sana sana baba yao alichowaambia wazidishe upendo na jicho lingine wapige hatua kwa kumwangalia Mungu, sababu Mungu ndio kila kitu. Ndio baba alikuwa anawaambia, na mimi ndio nawaambia, bila Mungu huwezi kufanya kitu chochote.
Watu wanasema Mke kwenye ndoa, yani mke kwa mume, huwa mke ana siri nyingi sana, anaweza kaambiwa na mume wake. We marehemu mume wako ana siri gani kubwa ambayo alikuambia unatamani leo ushare na mashabiki zake, lakini ndugu jamaa na marafiki waweze kufahamu?
Sasa ulishasema siri. Sasa siwezi kutoa siri.
Tayari ametangulia mbele ya haki, labda ni siri kubwa ambayo bana, nikifanya hichi utakuja kufanya hichi, tulikuwa na malengo haya, tufanye hivi, uje sikuwaambia watoto wangu kitu hiki, chochote kile ambacho alikuambia ambacho unaweza ukashare na sisi, kinachowahusu mashabiki zake kujua, kinachowahusu watoto wake kujua, familia yake kujua.
Yeye sana sana alikuwa ananisisitizia, yani nyumbani, kwa mfano nyumbani kwao ni Kongo, Lubumbashi. Na mimi kwetu ndio hiyo aliyoimba barua kwenda nyumbani. Kwa hiyo nisiache kutembelea. Kwa hata hivi nikimaliza hapa nina mpango tena wa kwenda Kongo. Yaani msiba nimeumaliza Tanzania, lakini sijaumaliza Kongo.
Kwa unakwenda ukweni.
Naenda ukweni.
Neno lako la kumalizia mamangu.
Yaani washabiki zake Kikii wote wasimsahau Kikii. Wasimsahau mume wangu na mimi pia wasinisahau. Tuzidi kuombeana heri.
Unajua leo ni siku ya misa ya shukurani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anachokitenda yeye huwa hakina makosa na kina faraja ndani yake. Natamani nikusikie mama ukiimba wimbo wa King Kikii ambao wewe utakurudisha kwenye furaha yako wowote ambao unaupenda, lakini kitambaa cheupe usiache kuimba mama yangu, ili faraja uwe nayo na uone kama bado tupo naye mzee wetu, na huko ambapo amelala aseme nakumbukwa na marehemu, aseme nakumbukwa na mke wangu.
Unajua wakati tulianza kupatana na mzee Kikii, nilikuwa kwenye majanga fulani ambayo Mungu napo alinitingisha kidogo. Sasa tukakutana naye. Kwa hiyo nikakuta ana wimbo fulani ule wa kusema kitoto chaanza tambaa.
Hebu ichape hiyo kidogo mama.
Hiyo sasa mimi
Nimeliona tabasamu lako hapa. Ichape kidogo tu mama.
sina sauti ya kuimba.
Kwa sauti yako, mashairi yako yale.
Kiswahili.
Kwa sauti yako.
Yaani alikuwa anasema kwamba watoto wangu nani atawalea, na watu wengi hawaelewi huo wimbo kwa sababu alitaja majina. Alitaja Kimba ni dada yake mpenzi, alifariki na alikuwa alimlea yeye, alifariki kwa ajali. Alafu kuna ile Kiembe, Kiembe ni kaka yake, alikuwa mwanajeshi akaenda kafia vitani. Alafu kuna Katambo, Katambo ni baba yake mzazi. Umeona? Kwa hiyo nahisi alikuwa anasema hao watu wameondoka ambao alikuwa anawategemea. Yeye ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo ni sawa sawa na mtoto anayetambaa.
Kitoto cha anza ulimbwaje?
Kitoto mimi sijui. Sijui, utawatafuta wakina Zomboko, wakina Stazo ndo wanajua hiyo kuimba wimbo.
Kumbuka hata shairi moja.
Maana Zomboko hata kama hajui yeye anaenda tu.
Basi mimi na wewe kwa pamoja, kwa sababu leo ni siku ya misa ya shukurani, tunayakumbuka mazuri aliyoyafanya marehemu King Kikii, na wewe ni mke wake. Tuimbe kitambaa cheupe kwa pamoja, mimi na wewe. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe.
Haya. Wewe umeanza kati sasa.
Nimeanza mbali. Sasa wewe anzia chini.
Hata sijui anaanzaje. Jamani, mimi sio mpenzi vile. Mimi nilikuwa namrekebisha Kiswahili. Anatunga maneno mengi afu tunakaa mezani, naambia ili weka hivi, Kiswahili weka hivi. Na ndio maana Kikii kwenye nyimbo zake watu walikuwa wanamshangaa kwamba mbona kuongea Kiswahili hajui, lakini kuimba Kiswahili anajua.
Kuimba Kiswahili anajua.
Kwa hiyo vitu vingi alikuwa akitunga wimbo wake tunaweka mezani, namrekebisha. Kiswahili kwa Watanzania ni hivi, kwa Watanzania ni hivi. Kwa hiyo mimi ndio ilikuwa kazi yangu hiyo.
Unaona za siri kubwa ambayo ulikuwa nayo kwa muda mrefu, leo tunakuja kuipata kwamba kwenye utunzi wa mashairi ya marehemu King Kikii wewe ulikuwa ukihusika katika kurekebisha mistari ya Kiswahili.
Nilikuwa namrekebishia mistari ya Kiswahili. Sababu yeye Kiswahili kidogo.
Unakumbuka wimbo gani wa mwisho ambao ulirekebisha Kiswahili?
Hata kitambaa cheupe nilikuwa namrekebisha, barua ya wakwe zangu nilimrekebisha. Kwa sababu ni sehemu ambazo alikuwa bado hajaenda, lakini baada ya kuimba akaenda kwetu.
Neno lako zuri kwa wadau wa muziki, lakini pia wapenzi wa King Kikii, kwako mke wa marehemu.
Mimi neno langu tu kwa wasanii wote, wapendane tu kama vile KIKII alivyokuwa anawapenda, na pale alipowakwaza wamsamehe, sababu yeye alikuwa sio Mungu. Umeona? Wapendane. Zaidi ya hapo mimi sina cha kusema.
Huyu ni mke wa marehemu KING KIKII, amezungumza mengi, na mama huyu unaweza kusema ni mama shupavu kwa sababu KING KIKII ameugua kwa muda mrefu na mama alikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba anapambania uhai wa marehemu mume wake, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Atabaki kuwa mama shujaa, mama ambaye ndio anayetunza familia kwa sasa, mama yake na Jessica wa kitambaa cheupe. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV, nyuma ya kamera anaitwa Simon.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.